Naam, bana mfuatiliaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Niko na ndugu yetu hapa ambaye yeye naweza nikasema anatumikia kifungo cha adhabu mara baada ya kuweza kufanya jambo fulani fulani hivi kwa mpenzi wake ambaye kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo aliweza kunisimulia kwa ufupi, moja kwa moja si kiumbe cha kawaida. Sasa kuna mengi ambayo utakwenda kuyafahamu, nini ambacho jamaa alikifanya na nini ambacho kinamsibu kwa sasa, ambacho kinampitisha katika changamoto kubwa zaidi. Kwa hiyo usisahau kuweza kusubscribe, lakini pia kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Lakini pia waweza kutucheck kwa mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook peke yake tucheck kwa King Paul Media, itakuwa poa kabisa. Kaka, habari za saizi?
Salama za kwako?
Da, salama kabisa, pole sana.
Asante, asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Musa Ramadhani.
Musa Ramadhani. Okay, sawa. Wewe ni mkazi wa
Mimi ni mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam.
najua tuliweza kuzungumza kwa uchache kwa yale ambayo umeweza kuyapitia na unayapitia bado. Sisi tumezungumza, lakini kuna wafuatiliaji wa King Paul TV wanatamani kufahamu hali halisi iko vipi mpaka kupelekea matatizo hayo ulionayo kwa sasa.
Ndugu zangu, mimi kiukweli nilikuwa ni mfanya biashara. Na biashara yangu nilikuwa na kibanda changu cha kupaka rangi kucha kwa wakina dada.
Kina dada, ndio?
Si unajua bwana, biashara ile wanakuja watu tofauti tofauti. Umeona? Kuna siku moja alikuja msichana mmoja mzuri sana pale ofisini kwangu. Nilifikia hatua kwamba nikashindwa kujizuia. Nilitokea kumpenda sana. Nilipotokea kumpenda nilivutiwa na yeye. Nikashawishika kumwambia, kumuelezea hisia zangu. Nilipomuelezea hisia zangu, nashukuru Mungu alinielewa, alinikubalia. Unaona? Aliponikubalia, akanisubiria mpaka muda wa kufunga ofisi. Nilipofunga ofisi nikatoka naye nikaenda naye mpaka nyumbani. Nilipoenda naye mpaka nyumbani, tulipofika pale nikamkabidhi kwa yeye kama ndo mama mjengo, mama mwenye nyumba. Tukaishi pale, tulipendana sana. Pia
Ina maana kwamba wewe ulikuwa umejenga ama
hapana, mimi nilipanga. Nilipanga.
na hapa ni kwa nani?
Hapa nilipo nimehifadhiwa tu. Hiyo siku nilipokwenda naye pale nyumbani niliwakuta majirani. Nilipowakuta majirani pale, waliniuliza huyu ni nani, kwa sababu kiukweli hawakuwahi kumuona mwanamke ama nikienda na mwanamke pale ndani. Kiufupi sikuwa na mahusiano yani na mwanamke wa aina yoyote kwa kipindi kile. Kwa hiyo nikawatambulisha kwamba huyu ni wifi yenu. Unaona? Kwa hiyo tukaishi kama nilivyosema hapo mwanzo, nikamkabidhi kwa yeye kama ndo mama mwenye nyumba. Umeona? Pia kesho yake asubuhi nikakutana na mmoja wao, baadhi ya wale majirani zangu ama wapangaji wenzangu. Nikaongea naye nikamwambia, jamani, kama nilivyowatambulisha jana, yule nilokuja naye ni wifi yenu. Kwa hiyo naombeni ushirikiano wenu, kama labda kumuonesha magengeni hapa na pale mazingira akayafahamu. Umeona? Pia kuna utaratibu wa zamu, kama mtampangia, kama kuna kufagia, kudeki choo nini, usafi, mshirikiane naye. Wakasema sawa, haina shida. Mimi nikawa naendelea na majukumu yangu ya kila siku, kwenda kazini narudi. Umeona? Lakini baada ya siku kadhaa mbele nikapata malalamiko, nikaambiwa kwamba zamu yetu imefika ya kufanya usafi, lakini yule mwanamke wangu usafi hafanyi. Umeona? Mimi nikamfuata mke wangu nikamweleza, Nikamwambia kwa nini zamu yetu imefika, nimepata malalamiko zamu yetu imefika alafu haujafanya chochote, hujafanya usafi. Akaniambia kwamba hawajamwambia. Nikamwambia basi sawa, zamu yetu. Nikamwelekeza kama nilivyoeleza kwa zamu yetu ni siku kama ya leo. Hivyo nikamweleza mlolongo mzima usafi na zamu yetu kiujumla ya huo usafi. Umeona bana. Baada ya hapo ilipofikia tena zamu yetu, ilipojirudia tena, kukaa kunasafishwa vizuri, nikakutana tena na jirani yangu yule, nikamuuliza vipi, akanambia usafi unafanyika, mazingira yanaenda vizuri, yapo fresh, usafi unafanyika. Ila akaniuliza mbona shemeji hatukuwahi wifi hatukuwahi kumuona? Umeona? Nikamwambia mbona yupo ndani? Akanambia hapana, si hatukuwahi kumuona, hata huo usafi hatujawahi kumuona akifanya usafi. Umeona, au unafanya mwenyewe? Nikamwambia hapana, mimi naamka asubuhi naenda kwenye mishemishe zangu narudi usiku. Kwa hiyo kama usafi unafanyika, zamu yetu umefanyika, basi atakuwa ni yeye amefanya usafi. Umeona? Lakini mimi lile sikureact sana, sikulitilia maanani, nikajua tu labda utani, si unajua sisi utani zile, nikajua tu ucheshi wa majirani, utani vile hivyo. Umeona? Ila sasa ikafika hatua katika kazi yangu kule nilipokuwa nafanya kazi, mambo yangu yakawa yanaenda vizuri sana. Umeona? Yakawa yanaenda kule kwenye ofisi yangu ya kucha mambo yakawa yanaenda vizuri sana, nikawa napata wateja wengi sana, wakaongezeka zaidi ya pale.
Kucha.
Umeona? Mambo yakawa yanaenda vizuri sana. Umeona? Sasa mambo yalivyokuwa yanaenda, kama binadamu nikaingiwa na vishawishi ama tamaa za hapa na pale. Umeona? Pesa nilivyokuwa napata nikawa natumia ile pesa kuchukua wanawake wengine ambao wanakuja pale, au wengine nachukua huko sehemu tofauti tofauti, nikutana nao barabarani wapi. Umeona? Nikawa nafanya anasa. Ila nilipokuwa nikirudi nyumbani, alikuwa ananiuliza yule mwenzangu, ananiuliza, ananiambia we leo umetoka wapi? Mimi naambia hapana, mimi mbona nimetoka kazini. Ananiambia hapana, ulikuwa sehemu fulani, ulikuwa unafanya hivi hivi na hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Ananielezea mlolongo wote. Mimi nikawa nashangaa, huyu amefahamuje, amejuaje? Kwa sababu yeye yupo ndani, yupo tu nyumbani na mimi mambo yangu nafanyia huko, amefahamu vipi? Ilifikia hatua mimi nikawa nawachukia majirani zangu na baadhi ya marafiki zangu kwa kuamini kwamba huenda wao ndo wanakwenda kumpelekea taarifa yule mwenzangu. Umeona? Kwa hiyo nikawa nayapokea yale, ila nilikuwa najiuliza inakuwaje.
Yaani kwamba nakwambia tukio zima lilivyokuwa.
Alikuwa ananipa tukio zima linavyokuwa. Umeona? Kwa ndio hivyo nikawa sielewi yani inakuwaje. Umeona? Ila kuna siku alinipa pete. Aliniambia hii zawadi, nimerudi kazini akanipa kama zawadi. Akaniambia mume wangu nimekununulia zawadi. Akanipa zawadi ya pete hii ndugu zangu. Umeona? Akanipa kama zawadi. Umeona? Nikawa naivaa. Umeona?
Hiyo pete ndio ulipewa na wewe mwanamke.
Alinipa wewe mwanamke. Nikawa naivaa. Umeona? Na mambo yangu yakawa yanazidi kwenda vizuri. Lakini nilikuwa sielewi. Umeona? Yaani nilikuwa sielewi kwamba kwa nini mambo yangu yanakwenda vizuri tu ghafla hivi baada ya kuwa na huyu mwanamke maisha yangu yamebadilika. Umeona? Na tangu napata ile pete mambo yangu yakazidi kuendelea kuwa mazuri zaidi. Umeona?
Licha ya yote ambayo ulikuwa unamfanyia.
Licha ya yote nilikuwa namfanyia. Umeona? Sasa siku moja nikanywa pombe. Nikanywa pombe, japokuwa yeye aliniambia kuwa pombe hapendi. Lakini mimi nikanywa pombe kwa kuamini kwamba namkomoa yule, kwa kukataa zile Akirudi zile kuniuliza leo ulikuwa wapi, vile vitu ambavyo nilikuwa navifanya alivyokuwa ananisimulia, nikawa nakataa kelele. Nikitoka kufanya mambo yangu huko na kunywa pombe, narudi pale tunabishana, tunagombana, tunazozana. Umeona?
Kwa hiyo pombe ndo kama ilikuwa ni njia ya kuweza kukupatia wewe ujasiri wa kuweza kupinga yale ambayo alikuwa akikwambia
Niliamini kwa upande wangu, niliamini kwamba ndo itanipa ujasiri wa kupinga na zile kelele hazitonigasi. Umeona bana, siku zilivyozidi kwenda, kuna siku tulibishana sana. Tulibishana ikafikia hatua mpaka nikafikia hatua nikamwambia aondoke. Baada ya kumwambia aondoke, akasema kweli leo unanifukuza mimi? Hujui tulipotoka? Mimi nikaambia nisikufukuze, kwani we nani? Hapa si kwangu mimi? Mimi si ndo mwenye hichi chumba? Mimi si ndo nimekuleta? Kwa hiyo wewe ondoka. Umeona? Nikamjibu majibu fulani hivi ya kishujaa sana ambayo hayastahili. Umeona? Yule mwanamke kweli akaondoka. Alipoondoka, tangu kuanzia usiku wa ile siku, usingizi wangu ulikuwa wa shida sana. Nilikuwa nikilala namuota ananijia ndotoni, ananiambia yani wewe umenifukuza mimi, utaona, utaona, design kama kauli fulani za vitisho. Umeona? Alikuwa ananipa kauli fulani za vitisho. Umeona? Kumbe yule mwenzangu alikuwa ni jini.
yule mwanamke.
Yule mwanamke alikuwa ni jini.
Kwa nini unasema hivyo?
Yule mwanamke, kwa sababu nasema alikuwa ni jini, nilianza kujumuisha matukio yale nilikuwa nasimuliwa na ndugu zangu ama majirani zangu, maana majirani zangu ni ndugu zangu pia, sio wote ndugu. Nikawa najumuisha matukio, mtu anafagia afu haonekani, wanasema hawajawahi kumuona hata siku moja akitoka kwenda sokoni. Umeona? Na mimi nikirudi chakula nakikuta usiku, usafi unafanywa, mtu hawamuoni, wanasema hawajawahi kumuona hata siku moja akienda chooni. Umeona? Sasa kwa akili ya kawaida binadamu huwezi kuishi hata siku mbili ukisema usiende uani. Alikuwa anaoga muda gani? Alikuwa anajisaidia muda gani? Haja ndogo na hivyo na vitu kama hivyo. Umeona? Kupika mahitaji alikuwa anapata wapi? Umeona? Umeona? Pia tukio lingine nikawa nilolijumuisha pia kwamba alikuwa anayafahamuje mambo yangu yote nilikuwa mimi nayafanya? Ananisimulia kama ilivyokuwa
Mwanzo mwisho.
mwanzo mwisho. Nikaona kwamba hii sio rahisi kwa kusema kuna mtu amemsimulia. Umeona? Hapo ndo akili ilipoanza kufunguka. Pia kikubwa zaidi, hii pete alonipa, hii pete alonipa. Tangu anipe hii pete, mambo yangu yalizidi kuwa mazuri zaidi. Ukiacha tu mwanzoni kabla hajanipa pete, mambo yalikuwa mazuri, lakini hajakuwa mazuri zaidi sana kama ilivyo baada ya kunipa hii pete. Mambo yalizidi kuwa mazuri sana. Umeona? Kusema ukweli, ndo hapo nikapata jibu kwa yule sio mtu wa kawaida, na kuamini kwamba yule huenda akawa ni jini. Na ukijumuisha ile ananitokea ndotoni, ananiambia hivyo kwamba umeniacha mimi, utakoma nini, utaona kauli fulani hivi. Ndipo nikaamini kwamba huenda yule sio mtu wa kawaida. Umeona? Kweli baada ya muda mchache ama siku chache mbele, maisha yangu yalianza kushuka. Tena yalishuka kwa kasi sana. Yalishuka sana, yalishuka. Umeona? Yalivyoshuka maisha yangu yakawa magumu. Yani hata kule kazini kwangu mambo yakawa tafrani, wateja nikawa sipati mpaka hivi leo saluni, eti saluni. Tuseme ni saluni pia ya warembo wa kucha, nimefunga.
Funga ofisi.
Nimefunga ofisi, biashara haifanyiki. Hamna hata wateja. Naweza nikashinda pale siku nzima, wateja wamezidi sana wawili. Japo mwanzo haikuwa hivyo, walikuwa ni wateja wengi sana. Kupata wateja kwa siku mimi takriban hata 100. Umeona?
Na ofisi hiyo uko mwenyewe na wengine pia?
Hii ofisi nilikuwa mwenyewe na wasaidizi wangu, sikuwa peke yangu kama peke yangu.
Wateja wengi ujue.
Nilikuwa na wasaidizi kwa wenyewe, wateja kama wasingeweza kuamudu. Ila mimi nilikuwa ndo mkuu kwa sababu ndo mwenye ofisi.
Ofisi kubwa basi na maana.
Ofisi ilikuwa kubwa sana. Hapo mwanzoni haikuwa kubwa hivyo, ila nilipokutana na yeye ndo maisha yakaanza kubadilika, ofisi ikazidi kukua, nikaongeza vijana, tukawa tunafanya kazi. Lakini ofisi ikafilisika, vijana mmoja mmoja walianza kuniacha pale. Hatua ya mwisho nikawa mwenyewe. Na ndio hivyo, ikafikia stage nikafunga ofisi, mambo yalikuwa hayaendi. Umeona? Na hapa mpaka sasa hivi kusema ukweli, hali yangu ndugu zangu ni mbaya sana. Yaani ni mbaya sana. Yaani hapa nilipo naumwa. Yaani nimepata ugonjwa ambao nilienda hospitali. Nilivyokwenda hospitali, kila nikipimwa naambiwa leo unaumwa hichi, kesho unaumwa hichi. Nikawa natumia ile akiba niliyokuwepo nayo katika zile 2000 nilizokuwa naziweka. Nikawa natumia ile akiba niliyokuwa nayo, nikawa naenda kulipia hospitali. Umeona? Ikafika stage mpaka akiba yote niliyokuwa nayo ikawa imeisha. Umeona? Nikaanza kuuza vitu vya ndani. Manake kupona nilikuwa siponi. Nikaanza kuuza vitu vya ndani, nikaanza sabufa, nikaja TV, nikaja godoro, nikaja kitanda, yani vote vya ndani nikauza. Mpaka sasa hivi hapa ninavyowaambia nalala chini. Na kikubwa zaidi kinachonitesa ni hii pete. Hii pete haivuki. Kama mnavyoona ngumu kuvuka, haivuki.
Haivuki kabisa.
Haivuki. Yani inaishia hapa, haivuki. Umeona? Ndio hapo
Shida nini sana sana sasa?
sijajua shida ni nini, ndio maana nikasema naamini yule mwanamke hakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu hii pete ni alinipa yeye. Na alivyoondoka zile kauli zake alizokuwa nikiwa naota usingizini utakoma. Umeona? Kwa hiyo naamini kuna kitu huenda labda amenifanyia, kwa sababu pete kuvuka haivuki, mambo yangu yamefeli, ofisi imefeli, naumwa kama hivi kupona siponi, mpaka nimeuza vitu vyote. Kwa hiyo naamini yale aliyoniambia ndo haya ambayo yamenikuta sasa hivi, kwamba maisha yangu yameshuka sana, kama alivyoniambia ameshuka sana. Na naumwa hapa nilipo, najikaza tu, ila hali yangu sio nzuri. Hicho tu ndo kilichonikuta ndugu zangu wa Tanzania.
Kwa sasa kama muda huu unahisi sehemu gani ya mwili inauma ama unajihisi vipi katika mwili wako?
Yani mwili yote unauma. Yani kila kiungo cha mwili wangu kinauma. Sometimes mwili unakosa nguvu kabisa. Yani nashindwa hata kunyanyuka kwenda kuchota maji yale, kusema nikajimwagie maji, mwili unakosa nguvu kabisa. Nashindwa hata kubeba kidoo kile kwenda chooni kujimwagia maji. Yani mwili unakosa nguvu kabisa.
Sawa, mbali na yote, naona pia una majeraha mkononi, imesababishwa na nini?
Haya nayo majeraha niliyokuwa nayo haya, kuna siku nilitaka kusahau. Kuna siku nilikuwa napika. Siku nilikuwa napika kipindi tayari yule mwanamke alishaondoka. Wakati napika pale, yani hata sielewi ilitokeaje tokeaje, nilikuwa nasonga ugali. Wakati nasonga ugali, yale maji yakanimwagikia. Yani wakati nashika nikoroge hivi, yani ule uji hata sijui ilikuwaje, yani nashindwa mpaka hata kuelewa, uliteleza ukanimwagikia.
Pole sana.
Ndio hivyo ndugu zangu, nashukuru sana.
Na pete.